Pata habari kutoka Mudisha TV, utaelimika, kuburudika na kuhabarika.
Yaani kidhehebu pia madhehebu yanaeleza kwamba mume ni kichwa, kwa hiyo huruhusiwi kumbishia au kumpiga. Alafu pia katika mila zingine ni aibu mwanamke kumpiga mume wake. Unaona, ikipelekwa kwenye kesi utapata shida. Alafu pia mwanaume, unajua ni kuna ule ubabe wa kusema mimi ndio nimeoa, kwani wewe umeoa? Nimekulipia mahari, kwa hiyo napiga mahari yangu, sipigi wewe. Kama vile
Ah, alitukumbusha kwamba kuna jamii nyingine ambao sasa yeye ina maana yeye mwanamke amtandike mwanaume kwa sababu amemlipia mahari.
ndio mwanaume anasema nimekulipia mahari, nimekuoa mimi.
Ndio nasema kwa hizo jamii ambazo wanawake ndio wanatoa mahari ili aoe, mwanamke ndio anaenda kupropose, oya mshikaji, hii naomba na natoa na hela na hongo na nini. Kwa hiyo
Katika ile jamii, kwa kuwa haiko huko kwetu, lakini mimi ningelikuwa ile jamii, naambia mimi pia nimeoa, sio wewe umeoa, kwa sababu mwanaume anasema ameoa kwa sababu ametoa mahari.
Lakini wanalipa kwa sababu Lakini pia tuliambiwa hapa hapa, tumesema wanawake wengine wana nguvu sana na wanawashinda wanaume.
Unaona? Naongezea wale ambao wana nguvu, ambao wanashinda wanaume wana nguvu, walishalelewa na wazazi wao kwamba ni aibu mwanamke kumpiga mume wake, lazima mume wako umheshimu. Alafu nikasema kwenye dini zote zimefundisha kwamba mwanaume ni kichwa na lazima aheshimiwe, asiwe anapigwa na mke.
Lakini bibi, hizi dini zinatufundisha yani zinatufundisha kuwa makondoo, yaani kwamba wewe uende ukakubali kupigwa kwa sababu tu mwanaume ni mwanaume.
Sivyo hivyo, ila tu unajua dini haikusema usimpige mume, ila imesema umheshimu.
Eh, umheshimu, si ndio?
Sasa mume akienda kulewa pombe, anarudi nyumbani amepata, unajua kuna usemi fulani, wanaume wawili walienda kulewa. Sasa wanarudi jioni, aambia bwana, leo tuwapige hawa wake zetu hawasikii. Basi yule mmoja aliyesema tuwapige, alipofika kwake akachukua ngozi, anapiga ngozi, mke anapiga kelele. Yule wa huko ambaye alimsikiliza mwenzie akaenda akampiga mkewe. Unaona, hiyo ni tabia mbovu. Kwa hiyo hiyo tabia ibadilike, wanaume wajue kwamba wote tu sawa, ili wasiwe wanawanyanyasa wengine.
Wananchi sikilizeni, lengo kuu la kituo cha sheria na haki za binadamu